أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فاتقوا الله يا عباد الله لعلكم ترحمون. أيها المسلمون، إن من أعظم مقاصد هذا الدين توحيد كلمة المؤمنين والتأليف بين قلوب المسلمين، ففي الاجتماع قوة ومهابة، وفي التفرق ضعف ومهانة. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa makusudio makubwa ya dini ya Uislamu ni kuwa Waislamu kitu kimoja, ni kuwa wamoja, wataalifu baina qulubi almuslimin, na katika kule kuzoeana katika nyoyo za Waislamu au kuunganishana nyoyo za Waislamu. Fa fil mujtama'i quwwatun wa mahaba. Ndugu zangu Waislamu, tutakapokuwa kitu kimoja, bila shaka tutakuwa na nguvu wa mahaba na tutakuwa na utisho kwa wasiokuwa Waislamu. Wa fi tafarruqi, na tukifarikiana tukiwa mbalimbali, basi dhaafun wa mahana, bila shaka tutakuwa dhaifu na tutakuwa ni wenye watu wapezi sana katika Uislamu. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, kana taalifu qulubina min a'zami ni'ami llahi alaina, nyoyo zetu kuunganika au nyoyo zetu kuwa pamoja ni katika neema kubwa aliyotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, shikamaneni na dini ya Uislamu, wala tafarraqu, wala musifarikiane. Waqad hathana dinuna, ndugu zangu Waislamu, imesisitiza dini yetu ya Kiislamu ala takatufi wataawuni wataaluf. Dini ya Uislamu imesisitiza tuwe ni wenye kusaidiana, tuwe ni wenye mshikamano, tuwe ni wenye kuwa kitu kimoja. Wanahana ani tafarruqi watakhaluf, na dini ya Uislamu imetukataza ndugu zangu Waislamu kuwa ni wenye kufarikiana, kuwa ni wenye kuteta na kuachana sisi kwa sisi, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, na saidianeni katika mambo ya takwa na katika mambo ya birr, katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kufanya mema, wala musisaidiane, musiwe ni wenye kupeana msaada katika mambo ya udwan, katika mambo ya wadui. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umetaka sisi tuwe katika umma mmoja, kitu kimoja, chini ya bendera moja ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La asabiyatun tufarriquna, usije ukabila ukaingia kati yetu Uislamu ukatufarikisha. Wala unsuriyatun tumazziquna, wala asili zetu zisiingie katikati zikatugawanya. Wala ikhtilafatun tadhhabu quwwatina, wala isiingie ikhtilafu kati yetu basi zile nguvu zetu Waislamu zikapotea bure. Nastalhim, sisi Waislamu kawaida tunapokea min kitabi rabbina wa min sunnati nabiyina, lolote tunalolifanya tumelipokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min sirati salafina, na vile vile katika mwenendo wa salaf salih waliotangulia, wema waliotangulia katika mwenendo yao. Ayuha nnas, enyi watu, inna rabbakum wahid, Mola wenu ni mmoja, Mola wetu ni mmoja. Wa inna abakum wahid, na baba yetu ni mmoja. Kullukum li Adam wa Adam min turab, sote tumetokamana na Adam na Adam ametokamana na mchanga. Akramukum inda Allah atqakum, yule ambaye kwamba ni mkarimu zaidi kwetu sisi, Yule ambaye kwamba ni mbora zaidi kwetu sisi, atqakum, ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maashira almuslimin, alasabia, ubaguzi, kutengana, kubaguana kiukabila na kirangi, jambo hili halikuingia katika mujtama wa Kiislamu illa farraqat, isipokuwa mujtama ulifarikisha. Tutakapotia ubaguzi na kuweka ukabila katika dini ya Uislamu, illa farraqat, ule umoja wetu tutafarikiana bila shaka. Wala salihin illa afsadat, wala haikuingia ubaguzi katika mtu kufanya mema, illa afsadat, isipokuwa uliharibu mema yake. Wala kathirin illa qallalat, wala qawiyin illa adhafat, wala si wale wengi waliokuwa wameshikamana walipotia ukabila na kubaguana ndani yake, illa isipokuwa qallalat, walikuwa wachache, wengi wakaondoka. Na vile vile mutakapokuwa na nguvu mukaweka ubaguzi ndani yake, tukatia ubaguzi, tukatia ukabila ndani yake, isipokuwa tutakuwa watu dhaifu sana katika dunia hii. Ma najaha shaitan, hajawahi kushinda shaitan fi shay'in, katika jambo mithla ma najaha fiha, kama jambo hili la kuingia katika al-asabia, kuingia katika ukabila, kuingia katika kubaguana. Sheitani jambo hili ameshinda pakubwa sana, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo alaikum biljamaa, tuweni kitu kimoja ndugu zangu Waislamu. Fa inna shaitana ma'a alfurqa, shaitan yupo pamoja na lile ponde au pote ambalo kwamba lenye kufarikiana. Tutakapokuwa kitu kimoja, basi shaitani hawezi kuingia kati yetu, lakini tutakapokuwa mutafarriqin, tumefarikiana, ndipo shaitani anapopataka mahali hapo. Innaha alasabiyatu alqabaliya, hakika ni ubaguzi wa ukabila, ni ubaguzi wa rangi. Innaha alfakhru bil ahsab wat-ta'n bil ansab. Ndugu yangu Muislamu, innaha alfakhru bil ahsab ni mtu kujifakhiri na babu zake na baba zake. Wat-ta'nu fil ansab, na kutia dosari katika nasaba za watu. Leo kama una Muislamu akaliona kabila fulani au pote fulani au watu fulani kwamba hawa ni watu duni, akatia dosari kwenye kabila lao kwamba kabila nyinyi utatuambia nini? Nyinyi kabila lenu asili yenu pengine ni kufagia, asili yenu ni kuangalia mashimo ya choo. Yani ukamfananisha ndugu yako Muislamu katika hali duni. At-ta'nu fil ansab, ukawa ni mwenye kutia dosari katika nasaba za watu. Jaa fi sunani Abi Daud qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa minna man daa ila asabiyya wa laysa minna man mata ala asabiyya. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, si katika sisi, laysa fi tariqi, hayuko katika njia yangu, man daa ila asabiyya, mwenye kulingania katika ukabila, mwenye kulingania katika ubaguzi. Walaysa minna man mata ala asabiyya, Mtume yukukataa sallallahu alaihi wasallam, wala si katika sisi atakayekufa katika asabia, katika hali ya kuutetea ukabila, katika hali ya kuutetea ubaguzi. Laysa minna, hayuko katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almuslimun, yajibu an tafhamuha anna ahla alislam kulluhum sawa. Ndugu zangu Waislamu, tunataka tufahamu kwamba Waislamu sote ni kitu kimoja, Waislamu wote ni kitu kimoja, wote wako sawa. Aliye mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mchaji Mungu. Wa kulluna ikhwatun fi din wal iman, na sote ni ndugu katika dini na imani, sote ni ndugu katika dini na imani. Pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innamal mu'minuna ikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala hakusema innamal mu'minuna ikhwan, hakutumia neno ikhwan kwa sababu ikhwa ablaghu min kalimati ikhwan. Neno ikhwa lina maana ya ndani zaidi kuliko neno ikhwan. Undugu wa damu, kama mtakavyokuwa undugu huo, basi kuweni katika undugu wa Uislamu. Kwa hivyo sote ni ndugu katika imani, sote ni ndugu katika Uislamu. La ukhuwata illa baina almu'minin, hakuna undugu isipokuwa kwa Waislamu. Lianna alislama huwa aljamiu bainahum, ukhuwatu ddin athbatu min ukhuwati nasab. Uislamu ndio umetukusanya ndugu zangu Waislamu. Undugu wa Uislamu una nguvu kuliko undugu wa nasaba. Undugu wa dini una nguvu kuliko undugu wa nasaba. Fa inna ukhuwati nasab tanqati'u mukhalafata ad-din, walakin ukhuwati ad-din la tanqati'u bimukhalafati an-nasab. Undugu wa nasaba hukatika mtakapotofautiana katika dini. Ninyi ndugu, Lakini huyu si Muislamu, huyu ni Muislamu, hakuna undugu kati yenu. La yarithu muslimun kafira wala kafirun muslima, Muislamu hamrithi kafiri wala kafiri hamrithi Muislamu. Kwa hivyo nyinyi ni ndugu, lakini undugu wenu umekatika bimukhalafati din, kwa sababu ya tofauti ya dini. Lakini undugu wa dini haukatiki au haukati bimukhalafati nasab, kwa sababu ya kutofautiana katika nasaba, huyu tabaka hii na huyu tabaka hii. Madamu wote ni Uislamu, undugu wenu uko pale pale. Ndugu zangu Waislamu, falfakhru bil ahsab wat-ta'nu bil ansab hiya umuru jahiliya. Mtu kujifahari kwa mababu zake na baba zake, mtu kujifahari kwa wale waliopita katika jamaa zake, au kutia dosari katika nasaba za watu ni katika umuru jahiliya, mambo yaliyopitwa ya ujinga, mambo yaliyokuja kabla ya Uislamu, mambo ya ujahilia. Wa hiya fitna, na haya ni mambo ni fitna, ndugu zangu Waislamu. Dhalla kathirun minan nasi fiha, wengi wamepotea katika ndani yake, wamekuwa wanalingania mambo ya ujahilia, wanatukua ujahilia yale yaliyobakia bado wanaleta kwa Waislamu. Faminhum man yuqatilu liqabilatihi, kuna baadhi ya Waislamu hupigana kwa ajili ya kabila lake. Wa minhum man yuqatilu asabiyya, na kuna baadhi ya Waislamu hupigana kwa ajili ya ubaguzi, kwa ajili ya ukabila. Tumesema sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyo sahihi iliyopokea Tirmidhi, asema man qatala tahta rayatin ummiya yad'u ila asabiyya faqtilatuhu jahiliya. Allahu akbar! Atakayepigana katika ummia, mambo ambayo kwamba hakuna sheria ya Kiislamu, hapigani kwa sababu ya dini, hapigani kwa kuinua kalimatullah, yapigana kwa sababu ya ubaguzi na kwa sababu ya ukabila. Daa ila asabia, analingania katika uasabia, faqitlatuhu jahiliya. Jua ndugu yangu Muislamu, ukifa katika hali hiyo umekufa katika kifo cha ujahilia, bimaana umekufa katika kifo si cha Uislamu, umekufa katika kifo cha upotofu jahilia. Kwa sababu gani? Umekufa ukilingania al-asabia, wala hukufa ukilingania la ilaha illa Allah. Falillahi darul Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ameufanyia wema Uislamu, idh lam yufarriq baina arabiyyin wa ajamiyyin wala baina abyada wa aswada wala baina sayyidin wa masud. Allah subhanahu wa ta'ala ameufanyia Uislamu wema pale ambapo kwamba hakufarikisha Allah kati ya Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu, kati ya mweupe na aliye mweusi, kati ya mtumwa na aliyemiliki mtumwa, au kati ya mtawala na yeye kutawaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala hakufarikisha illa bitaqwa Allah wal amalu salih. Haya mambo mawili peke yake, isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu salih, na kufanya matendo yaliyo mazuri. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora katika nyinyi aliyemkarimu, aliye na daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atqakum, ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu dini au undugu na Uislamu, ndugu yangu Muislamu. Abu Uzair ibn Umair, Abu Uzair ibn Umair, huyu ndugu yake Mus'ab ibn Umair. Katika vita vya Badri alishikwa mateka huyu Abu Umair, Abu Uzair ibn Umair alishikwa mateka na Muislamu. Alipokuwa ameshikwa mateka, akapita Mus'ab ibn Umair ambaye ndugu yake huyu Abu Uzair ibn Umair, akamwambia yule Muislamu aliyemshika mateka huyo, mfunge vizuri huyo, wa aghli fidaahu, na ukenda ukimtoa, watakapokuja watu wake kumchukua, engeza fidia ya juu. Mfunge vizuri, na utakapomtoa kwa sababu ya fidia, bimaana akija akikombolewa kwao kuna pesa huyo. Abu Uzair amwambia Mus'ab, wamwambia hivi huyu na wewe ndugu yangu? Musa amwambia wewe si ndugu yangu, ndugu yangu ni yule aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, walihadha kana almu'min yasurruhu ma yasurru almu'minin wa yasu'uhu ma yasu'u almu'minin. Hivi ndivyo ilivyo Muislam mu'min anafurahi, anafurahishwa na yale mambo anawafurahisha waumini wenzake, na mu'min anachukia yale mambo yanayochukizwa na mu'min wenzake. Ikiwa wewe si katika hivi, falaisa minhum, asema qala Sheikh Ibn Taymiyyah, si katika wao. Ikiwa wewe hufurahi yale yanayofurahisha ndugu zako Waislamu, wala huudhiki na kukasirika yale yanayowaudhi ndugu zako Waislamu, falaisa minhum, wewe si katika wao, huja kuwa mu'min wa kisawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'an, waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Madha qala Allah? Lita'arafu, laysa litafakharu wala.
Litahasadu wala litabaghadhu. Allah subhanahu wa ta'ala sema nimewafanya, waja'alnakum, nimewafanya shu'uban, mataifa, wa qabaila, na makabila, litaarafu, ili mujuane, na katika kujuana musaidiane, mupendane, muhurumiane, musikitikiane. Leo baadhi ya Waislamu waweza kuwa na ndugu yako Muislamu wasali naye na hujamuona siku mbili au wiki nzima, wala humuulizi. Litaarafu maana yake mpaka kujuana na kusikitikiana. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, litaarafu, haya makabila kwa ajili ya kujuana tu, huyu azungumza lugha hii na huyu, ujue tu ni kabila fulani. Lakini laysa litafakharu, musijigande, musiwe ni wenye kujifakhiri. Wala litabaghadhu, wala musiwe ni wenye kuchukiana Waislamu. Wala litahasadu, wala musiwe ni mwenye kuhusudiana Waislamu. Wala mtu asimdharau ndugu yake Muislamu, wala usimdharau ndugu yako Muislamu. Huenda ule unamdharau mbele ya Allah ana cheo kuliko wewe. Madfu'un min al-abwab, kuna watu utawaona hali zao dhaifu, maskini, ni mafukara, ukiwaona wachafu wachafu, lakini watu hawa lau aksama ala Allahi la abarra, lau ataapa kwa ajili ya Allah, aape juu ya jambo fulani halifanyiki, la abarra, Allah atamtekelezea kiapo chake, halitofanyika. Kuna watu sampuli hiyo kwenye dunia hii, wakiapa jambo fulani haliwi haliwi, na wakisema jambo fulani litakuwa litakuwa, kwa sababu ana nini? Daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukimuona wewe umeona ni mtu hana maana, mtu maskini, mtu fukara, mtu mchafu mchafu, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lau aksama ala Allah la abarra, lau ataapa basi Allah humtekelezea kile kiapo chake. Maulama asema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaaraf. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, anna asla alkhalqi jami'an wahid. Jambo la kwanza, asli ya wanadamu wote ni moja. Ya pili, lam ya'dhan Allahu liajli at-tafakhur wa innama arina bihi liajli at-ta'aruf fahasbun. Allah subhanahu wa ta'ala hakutoa ruhusa watu wajifakhiri, lakini Allah ametupa ruhusa watu wawe ni wenye taaruf, ni wenye kujuana peke yake. Ya tatu asema anna at-tafakhura wat-tafadhula innama huwa liajli at-taqwa, kwamba mtu ajifakhiri na ajione yeye ni bora kwa sababu ya takwa. Hiyo ndio takana, ujione wewe katika watu bora, unayo takwa, unao cha Mungu, unayo imani ya kisawasawa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema inna akramakum inda Allahi atqakum, yule mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mchaji Mungu. Waman battaa bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, na yeyote ambaye kwamba amali yake itamchelewesha mbele ya Allah, hana amali za kufika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hana amali za kuingia janna, basi nasaba yake haitomsaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa utakapokuwa, kuwa kabila utakalokuwa, kuwa binti nani utakapokuwa, lam yusri nasabu, nasaba yako haitokufikisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fannasab lam yanfa aqwaman kathirin kafaru billahi ta'ala, wangapi waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, nasaba zao hazikuwasaidia baada ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na wakayapinga yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fannasab lam yanfa aba Ibrahim, miongoni mwa mifano nasaba haikumsaidia babake Ibrahim. Ibrahim Azar babake haikumsaidia. Qala Allahu ta'ala falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min inna Ibrahima la'awwahun halim. Ibrahim alipomwona babake ashamkufuru Allah, babake hataki kuingia katika njia sawa, tabarraa minhu, alijitenga na yeye. Babake Ibrahimu nasaba haikumsaidia. Inna Ibrahima, hakika Ibrahim la awahun, ni mwenye kuomba sana, alhalim, mwenye unyenyekevu. Mfano mwingine ndugu zangu Waislamu, walam yanfa ibna Nuh, nasaba haikumsaidia mtoto wa Nuh alipokuwa amegharikishwa. Nuhu akamwambia Allah siku ya pili, ya Rabbi, mtoto wangu ni katika watu wangu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia innahu laysa min ahli innahu amalun ghairu salih, si mtoto mwema, hakufanya matendo mema na ni mtoto wake tu, lakini nasaba haikumsaidia ndugu yangu Islam. Walam yanfa, wala nasaba haikumsaidia amma nabii sallallahu alaihi wasallam Aba Lahab, ammi yake mtume ambaye kwamba ni Abi Lahab. Fa anzala Allahu Qur'anan yutla ila qiyami saa, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha Qur'an itakayosomwa mpaka siku ya Kiyama. Tabbat yada Abi Lahab wa tab, ni ammi yake mtume huyo, lakini nasaba haikumsaidia mtume sallallahu alaihi wasallam, au yeye haikumsaidia nasaba yake kwa sababu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa nasaba ingemsaidia basi mtume asingepigana na Makureishi.
Ni watu wake, lakini kwa sababu si Waislamu. Fannasabu aidan lam yadhurra Suhaib ar-Rumi wala Bilal al-Habashi wala Salman al-Farisi wala Abi Bakri al-Arabi al-Quraishi. Nasaba ndugu zangu Waislamu haikumdhuru Suhaib ar-Rumi. Nasaba ndugu zangu haikumdhuru Bilal al-Habashi. Nasaba haikumdhuru Salman al-Farisi. Nasaba haikumdhuru Abu Bakr al-Quraishi al-Arabi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Suhaib ar-Rumi alipogura Maka kwenda Madina, alipoingia akamwambia rabiha al-bay'u ya Aba Yahya, biashara yako imepata faida. Suhaib ar-Rumi aliacha mali nyingi sana Maka kugura kuja Madina. Makuresha amwambia gura wewe tuachie mali, akawachia mali. Alipoingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia rabiha al-bay'u ya Aba Yahya, biashara yako wewe na Allah umepata faida. Salman al-Farisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Salman minna ahla al-bayt, Salman katika ahli al-bayt. Bilal al-Habashi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ya Bilal, laqad sami'tu daffana alayka fil janna, e Bilal, nimesikia nyayo zako peponi. Bilal yuko janna na bado yuko hai. Amwambia nimesikia nyayo zako peponi. Hawa wote ndugu zangu Waislam, jamaatil aqida, Abu Bakar, Suhaib ar-Rumi, Salman al-Farisi, Bilal al-Habashi, wote hawa wamekuwa na aqida moja, tahta rayatin wahida, innamal mu'minuna ikhwa. Wote walikuwa chini ya bendera moja. Hakuangalia nasaba zao, hawakuangalia makabila yao, waliangalia innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Qala sallallahu alayhi wasallam, almuslim akhul muslim, hadha huwa ash-shi'ar alladhi yajibu an turfa. Hii ndiyo alama, hii ndiyo shiari ndugu zangu Waislamu, yatakana tuienue, tujue Waislamu ni ndugu, na si makosa mtu kujua nasaba yake, kujua yule ni khalati yake, yule ni mjomba wake. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi, ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamukum, jifundisheni nasaba kwamba ni jamaa zako kina fulani fulani, lengo moja tu, ili ujue kizazi chako. Lakini Uislamu umeuharamisha tafakhur bil ahsab wa taali bil ansab wa ja'ala dhalika min umuri aljahiliya. Qala sallallahu alayhi wasallam, arba'un min ummati min umuri aljahiliya. Hadithi iliyopokewa na Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mambo manne katika ummati wangu katika mambo ya ujahilia, la yatrukunahunna kathirun minan nas, tena wengi hajawacha mambo hayo, bado wanayo cheche cheche za ujahilia. Jambo la kwanza, alfakhru fil ahsab, umuru aljahiliya, kujifakari kwa mababa zako, kwa mababu zako. Watanu fil ansab, na kutia dosari katika nasaba za watu, katika asili ya watu, kwamba nyinyi asili yenu ni hivi na hivi, watia dosari ansaba za watu. Wal istisqa'i bin nujum, jambo la tatu, kutaka mvua kunyesha, kusema mvua hii imenyesha kwa nyota fulani, au mvua itanyesha kwa nyota fulani. Jambo la nne, wanihaya. Tumesema sallallahu alaihi wasallam, wanihaya, na wakati wa kuomboleza, mtu anapofuliwa akawa ni mwenye kuzungumza maneno, nitaishi na nani, itakuwaje, yeye ndiye kila kitu changu, yeye ndiye kila msimamizi wangu wa kila jambo, ukasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutoa riziki. Hadithi iliyopokewa na Bukhari asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa minna man latama alkhudud wa shaqqa aljuyub wa daa bida'wa aljahiliya, si katika sisi man latama alkhudud, mwenye kujipiga makonde anapopata misiba, wa shaqqa aljuyub, na akapasua nguo zake anapopatikana misiba, wa daa bida'wa aljahiliya, na akalingania ulinganizi wa ujahilia. Laysa minna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataa sallallahu alaihi wasallam. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mbali kukemea jambo kama hili. Siku moja Abu Dharri alimwambia Bilal, yabna Sauda, ewe mtoto wa mama mweusi. Yabna Sauda, ewe mtoto wa mama mweusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika sana, akamwambia ya Aba Dharri, aayartahu bi ummi innaka mru'un fika jahiliya, ewe Abu Dharr, hivi wamtia dosari kwa sababu ya mamake, ama kweli wewe bado una sifa za kijahilia? Sahaba mkubwa wa Abu Dharr, lakini amwambia maneno haya Bilal kwamba ewe mama, ewe mtoto wa mama mweusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikemea tena sana kwa ukali, akimwambia Abu Dharr, wewe wamtia dosari kwa sababu ya mamake, ama kweli wewe bado una sifa za kijahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyowafanya Waislamu wakawa kitu kimoja. Alipoingia Madina aliwaweka ndugu Aus na Khazraji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopigana Ansar Muhajirin walipoteta na mtu wa Ansar, Ansar akasema ya ahla al-ansar, lahu mujahirin, akaita watu wake ya ahla al-mujahirin, safu zikapangwa, jamaa ataka kupigana.
Mtume sallama aliposikia jambo lile akatoka akawaambia, abidawa aljahiliya wa ana baina adhhurikum, hivi nyinyi mwalingania ujahilia, bado mna mambo ya ujahilia na mimi bado niko hai sijakufa. Dauha, acheni mambo haya, innaha muntina, hakika huu ni uvundo. Muntinatun ni uvundo katika mambo ya ukabila na uasabia. Acheni mambo kama haya. Waislamu walikuwa wamepanga safu kupigana na wote ni Waislamu. Ndio ule shairi akasema, innal fata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Kijana wa kisawasawa ni yule anayesema mimi niko hivi, mimi nimefanya hivi na hivi na hivi. Kijana ambaye si wa kisawasawa, ukitaka kumjua kijana ni yule anayesema mimi nimefanya hivi na hivi, si kijana anasema babangu alikuwa hivi na hivi na hivi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, abil islamu la aba li siwahu, abil islamu la aba li siwahu fa idha iftakharu biqaisin au tamimi. Shairi asema babangu ni Muislamu, babangu ni Muislamu, sina baba mwingine isipokuwa Uislamu. Watu watakapojifakhiri kwa makabila yao, mimi nitajifakhiri kwa sababu mimi ni Muislamu. Fasal Abu Hudhaifa hina qatala abahu almushrik yawma Uhud. Ndugu yangu Muislamu, pata mfano wa Abu Hudhaifa, alimuua babake mzazi siku ya vita vya Uhud. Wa Abu Bakar as-Siddiq, na Abu Bakar as-Siddiq alimuita mtoto wake Abdurrahman mubaraza katika vita vya Uhud, challenge wapigane katika vita vya Badri, yeye na mwanawe, kwa sababu mwanawe alikuwa yuko upande wa washirikina. Ndugu yangu Islam, Umar alimuua khala, na yeye pia alimuua mjombake yauma Badri, siku ya vita vya Badri. Allah subhanahu wa ta'ala asema, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Huwezi wapata watu wanaompenda Allah kisawasawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha wawapenda wale maadui wa Allah, hawawezi. Wewe wampenda Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha katika moyo huo huo wampenda adui wa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ni baba zenu, hata kama ni watoto wenu, hata kama ni ndugu zenu. Ndivyo walivyofanya watu waliotangulia, ndugu yangu Islam. Kwa hivyo tutakapoacha mambo ya uasabia, mambo ya ukabila, mambo ya kubaguana, bila shaka Muislamu atakuwa katika hali ya juu, na ndugu yake Muislamu ni yule ndugu yake kokote atakapokuwa, madamu ni Muislamu, huyo ni ndugu yako. Ayuha al-aba, kimaliza khutba hii, enyi mababa, wa ayuha almurabbun, na enyi walezi, ittaqullaha fi anfusikum, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi zenu. Wala tunshi'u sigharakum ala at-ta'assubi wat-tafakhur, wala musiwakuze watoto wenu, wala tusiwakuze watoto wetu katika ukabila wa tafakhur na kujigamba lighairi lislam. Mtu ajigambe kwa Uislamu lakini lighairi lislam, tusije tukawakuza na malezi kama haya. At-taasub wa tafakhur, mtoto akawa ni mwenye kujigamba, mwanijua mimi, walijua kabila langu, walijua natoka wapi. At-taasub akaingia, bal rabbuhum, tuwalee watoto wetu ala mabadi'il karima, katika misingi ambayo kwamba ni ya utukufu, wal khilasa alhamida, na katika mambo yaliyokuwa mazuri. Sisi Waislamu kama alivyosema Umar bin Khattab, a'azzana Allahu bilislam, Allah ametupa izza kwa Uislamu. Tutakapotafuta izza kwa asiyekuwa Allah hatuwezi, tutapotea na tutakuwa wadhalilifu. Ndio utaipata izza lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin. Tumesema sallallahu alaihi wasallam katika hadith, akaangalia umuhimu wa mtu kuwa na ndugu au ndugu wa Uislamu. Katika hadithi Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mtume akusema man tardawna hasabahu au malahu au nasabahu, mwenye kuwaridhia nasaba yake, familia yake, mali yake, lakini anatuambia dini ndio iangalie hapo, dinahu wa khuluquhu. Leo kaona baadhi ya Waislamu huwadhulumu mpaka banati zao ndani ya majumba. Mtoto wa kike amepata mtoto mwenye dini, mwenye akhlaq, hataki kumwozesha kwa sababu ana asabia. Asema sisi hatuolewi mpaka katika kabila letu sisi, katika watu wetu, na ametoka mtoto mwenye dini na mwenye akhlaq, hajapata, na bule binti yuko tayari, mzazi akawa ni mwenye kumdhulumu msichana kama yule. Wangapi katika wasichana wamekaa ndani ya majumba wamezeeka sababu ya wazazi wao, kila anayekuja ni mwenye kumblock, Kila anayekuja ni mwenye kumrejesha. Kwanza uliza katika nani? Ambia hawa tabaka fulani, tabaka lao liko chini sana. Lakini Bilal bin Rabah al-Habashi alimuoa nani? Hala binti Auf, ndugu yake Abdurrahman bin Auf. Bilal kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu mwema, alikuwa mtu mwenye dini, mwenye akhlaq, muadhinu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini akaenda akamuoa Quraish, tena katika kabila kubwa la Makuraish. Abdurrahman bin Auf dadake Hala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwozesha Usama Fatima binti Qais katika Makuraish, katika watu wakubwa, lakini aliangalia idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluqa. Wangapi katika wazazi hujuta? Na mzazi si aibu kumtafutia mtoto wake wa kike mume mwema, si aibu, wala kumtafutia mtoto wake wa kiume mke mwema si aibu. Aibu ni kumwozesha binti yako asiyekuwa mume wa kisawasawa, ukaja ukauma vidole baadaye ukajuta usingemwozesha, hukuangalia dinahu wa khuluqa, wapi dini yake, wapi akhlaq. Huu ndio ndugu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo sote ni ndugu, sote ni kitu kimoja, na ibra ni katika aqida moja na katika dini na imani. Thumma sallu ala ma amarakum bisalatu wassalamu alayhi faqala ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma akrimna wa la tuhinna wa'tina wa la tahrimna wa zidna wa la tanqusna warhamna wa la tu'adhibna. Allahumma astir uyubana waghfir dhunubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.